Ufalme wowote ni mfumo wa kimamlaka, ni mfumo wa kimamlaka ya kiutawala. Ufalme wowote, ufalme ni mfumo wa kimamlaka ya kiutawala, ni mfumo wa kimamlaka ya kiutawala, ni mfumo wa kimamlaka ya kiutawala ambao una makazi yake, kwa maana ya kwamba una makao yake, una makao, una makazi, una mipaka, una mageti yake, kwa maana ya kwamba una malango ya kutoka na kuingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme, kuna ufalme ulio kwa namna kwa sura ya kibinadamu na kuna ufalme ulio kwa sura ya ulimwengu wa roho, hauonekani. Hauonekani. Kwa mfano, kwa wale ambao ni wageni kwenye huu mji, kuna miaka kwenye hili eneo hakukuwa na watu. Sawa sawa, hakukuwa na watu kabisa. Kuna watu walikuja wakajenga mji. Walipokuwa wanajenga mji au wanapojenga mji, hawajengi tu kwa sababu kuna eneo liko wazi. Kiroho lazima kuwe na mji unaoonekana kiroho. Wanajenga juu yake. Amen. Ngoja nizungumze kwa lugha hii. Tukija kwa namna hii kwenye ulimwengu huu, unauona huu mji kwa picha hii. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mji mwingine. Kuna mji mwingine. Kuna watu wanaishi huku huku kwenye huu mji. Kwa mfano kama hii ni Ilundo. Ilundo hii ina sura zaidi ya moja. Kuna sura hii ambayo tunaiona kwa macho ya damu na nyama. Kuna mji na kuna ufalme na kuna utawala kwenye ulimwengu wa roho kwa sura ambayo hauonekani huku. Kwa mfano, huo mji ulioko una watu wake wanaishi. Wengine tunao huku duniani ndo sisi tunaishi, lakini pia wanaishi kwenye huo ulimwengu. Sasa inategemea kwenye huo ulimwengu usioonekana kuna mamlaka gani na kuna ufalme gani. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Amen. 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 Kwa maana hiyo, kama kwenye huu mji kuna watu wana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu ule wa roho, kuna mji kama kwenye mji huu ufalme wa giza ndio ulioko, manake kule wana makazi, kule wana maduka. Unaweza ukakutana na mtu hapo ukamwona ni maskini, kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri. Unakuta ana magari, ni tajiri kwa namna ambayo hujawahi pata ona. Watu wakimuona wanaoishi walio na uwezo wa kuingia kwenye huo ufalme watasema kwa kweli huyu mtu ni tajiri, wanamuogopa. Lakini wewe unamdharau, ukija huku hata baisikeli hana. Lakini kwenye ulimwengu huo, kwenye huo ufalme ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo, kama kwenye ulimwengu huu tunataka tuanzishe kanisa ambako kwenye ufalme wa giza ni ufalme wa giza, uwe na uhakika hili kanisa linakaa hapa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni ufalme wa giza. Amen. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa 12. Mungu anamfunulia Yohana juu ya kanisa la Pergamo, anasema napajua mahali uketipo, ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Maana yake ni kwamba hawa wapendwa kwa namna ya nje hawakioni kiti cha enzi cha shetani, lakini Mungu kwenye ulimwengu wa roho ule ni mji, ni ufalme wa shetani, na mahali pale ndipo palipokuwa na kiti cha enzi cha shetani. Kwa maana hiyo wanasukuma mambo ya ufalme wa Mungu, wanakutana na vita ya mfalme wa eneo kiroho. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaanza kunielewa kidogo. Kwa mfano, mafanikio ya mtu yeyote huku duniani Hayategemei huku duniani, yanategemea kwenye ufalme ulioko kwenye eneo. Ngoja nirudie. Kama ufalme wa giza unatawala hapa, unapofanya biashara yako, kinachoamua ufanikiwe kwenye biashara sio kwa sababu una mtaji, sio kwa sababu kuna soko, sio kwa sababu una uwezo wa kupeleka bidhaa sokoni. No, ni ulimwengu wa roho ambako ndiko kuna kuamuliwa, je, ni ufalme wa giza ulioko au ni ufalme wa Mungu ulioko? Amen. Amen. Okay, ngoja nizungumze kwa lugha hii. Naweka msingi kwa ninaenda ili upate kunielewa. Sawa? Ili uone umuhimu Biblia inaposema tafuteni ufalme wa Mungu. Huwezi ukaona umuhimu huo ni mpaka ujue hii elimu ni ya kina kidogo. Ndio maana nilikuomba usikivu. Sasa sikia. Kwa mfano huku sijui soko lenu liko wapi. Kwa mfano kama tegemea ni la pale Kiwira. Sawa sawa. Kuna watu walianzisha lile soko. Amen. Inawezekana hujui alianzisha lile soko. Umewahi pika mandazi umeweka nyumbani, alafu wateja wakawa wanatoka Kiwira wanakuja kununua mandazi kwako. Umewahi? Eh? Okay. Umewahi ita mkutano, si ndio? Umewahi fanya mkutano wa injili, si ndio? Amen. Okay. Mmewahi ita watu ambao hawajamjua Mungu ili waje mahali kwenye mkutano? Mwitikio wake unakuwaje? Ni mpaka uombe maombi. Sawa sawa? Okay. Umewahi ona ngoma za kienyeji ama ngoma linga bakumito ingoma lila, watu wanavokimbia kwenda kwenye ngoma? Umewahi ona? Nataka nikwambie kitu gani kinachopeleka watu. Kinachoamua sio watu kuita watu. Ni ufalme ulioko. Ufalme ndio unaokuwa na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze tena kwa lugha hii. Kinachoamua watu waende mahali ni ufalme unaotawala mahali. Kwa mfano, kwenye huu mji kama kuna chifu, manake huyo chifu ndiye mmiliki kwenye ulimwengu wa roho, anamiliki watu, anamiliki eneo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo, kama soko limeanzishwa mahali, nani aliyetambika pale mpaka waje watu kununua vitu? Kwa nini kuna masoko mengine hayaendelei, kuna masoko mengine yanaendelea? Umewahi jiuliza? Ni ulimwengu wa roho unaoamua kuita watu toka pande tofauti tofauti. Sasa wewe unaweza ukasema ngoja nipeleke biashara yangu pale, mpaka utambulikane kiroho kwenye huo ufalme, ndipo utakapofanikiwa. Kwa nini? Kinachoamua mafanikio sio wateja wote wanaokuja pale, ni wenye soko. Utapeleka soko biashara pale, sema huyu hatumjui ni nani kwenye hii soko, maana ina mfumo wake na una utawala wake. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ninachojaribu kukwambia ni juu ya kujua kuna mamlaka, kuna ufalme unauona na usiouona. Ngoja nikupe mfano wa mwisho alafu niendelee. Wangapi wamenunua mji, wamejenga? Wangapi? Kwa wengine wote tumepanga. Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani nafundisha, ni mwalimu, sawa sawa. Nataka nijue nazungumza na watu gani. Amen. Wangapi ni waombaji? Waombaji wanaomuomba Mungu, wanamtegemea Mungu, wangapi? Oh, ninaona wengi sio waombaji. Sasa ninachotaka niseme ni hiki. Umewahi ona watu wakiwa kanisani wanaomba sana? Umewahi ona, si ndio? Huyu anayeweza kuomba kanisani, mwambie rudi nyumbani omba. Anashangaa, anapotaka kuanza kuomba hajui hata saa ngapi usingizi ulimchukua. Ni yule yule anayeomba kanisani, akirudi nyumbani hawezi kuomba. Maana yake ni nini? Maana yake hapa kuna ufalme wa Mungu mmeutaka. Kwa mnaomba kwenye ufalme wa Mungu unaoamua muombe. Ukienda nyumbani ni ufalme mwingine. Eneo ni la kwako, umenunua, unamiliki kwa namna ya nje. Kwenye ulimwengu wa roho haumiliki wewe, anamiliki mwingine. Alafu unapeleka kitu cha ufalme mwingine, ni vita. Unanielewa kitu ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa, Nataka tuone juu ya jambo la kwanza anaposema ujue na ufahamu ya kwamba kuna ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo Mungu anajaribu kukwambia ya kwamba kuna ufalme usio wa Mungu unaweza ukatawala mahali. Kuna ufalme usio wa Mungu unaweza ukamiliki mahali. Kwa Mungu anataka tujue na tufahamu ya kuwa kuna ufalme wa Mungu unatakiwa kuwa nao. Unatakiwa kuwa nao, lakini umeondolewa kwako. Umeondolewa kwako. Umeondolewa kwako. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Mmoja. Nataka tutazame kwenye tafakari tatu hivi. Namna ya kwanza. Namna ya kwanza. Umeondolewa kwako. Unaweza ukaondolewa kwako. Ukaondolewa mahali kwa kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako. Kwa kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako. Kwa kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako. Asiwe mfalme juu yako. Asiwe mfalme juu yako. Kwa kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako. Kwa kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Unasema namna gani? Unawezaje kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yako? Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Ile sura ya 8. Ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza ile sura ya 8 ule mstari wa 7. Tokea ule mstari wa kwanza. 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 Samueli wa kwanza ile sura ya 8 ule mstari wa 7. Tokea ule mstari wa 8 wa kwanza. Nasoma ule mstari wa 7, Biblia imesema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Amen. Haya, turudi ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza anasema, hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie ufalme atuamue, tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana, akamwomba Bwana. Ule mstari wa 7 ni majibu ya Bwana. Anasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Ili nisiwe mfalme juu yao. Sasa angalia, Mungu anajaribu kutaka sisi tujue ya kwamba kuna ufalme wa Mungu kwa ajili ya wanadamu, lakini wanadamu waliukataa huo ufalme. Waliukataaje? Walimkataa Mungu asiwe mfalme. Wakamwambia Samueli amfanye mtu mwingine awe mfalme juu yao kama mataifa mengine yalivyo na wafalme. Kwa maana hiyo, anaposema walimkataa Mungu, maana yake wakamsimamisha, wakataka mfalme mwingine badala ya Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa mfano. Okay, huku Irundo. Amen. Nimepatia.
Okay. Kuna chifu, wako machifu? Wako, si ndio? Okay. Wana watu, si ndio? Kama wana watu, maana yake wamemkataa Mungu. Wamesema sisi tunataka tumtambue huyu chifu, huyu mfalme, ndiye atuamue, ndiye awe mtawala wetu. Amen. Unanielewa kanisa? Okay, nataka niseme hivi. Kama kuna chifu, kama kuna mfalme, kanisa linatakiwa lijue ya kwamba kwenye huo mji wamemkataa Mungu, wana mfalme wao. Na wewe uko kwenye huo mji. Kwa maana hiyo, utarudi kwenye kitabu cha Ufunuo, anapomwambia juu ya kanisa la Pergamo, anapajua uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Okay, kile kiti kilifanya nini? Kilifanya vita na kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganyikiwe, niende taratibu. Natamani tuelewe hatua moja baada ya nyingine. Ile kwamba kuna mfalme mahali, tunatambua maana yake kwenye hilo eneo wamemkataa Mungu, wana mfalme wao. Kwa maana hiyo ufalme wa Mungu uliondolewa. Mungu anamwambia Samueli, Samueli, hawajakukataa wewe, maana wewe sio mfalme juu yao, wamenikataa mimi Mungu niliye mfalme juu yao. Wanataka mfalme mwingine aliye mwanadamu. Maana yake Mungu amekataliwa. Maana yake Mungu akikataliwa aliye mfalme, maana yake na ufalme wake umekataliwa. Unanielewa kitu ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Samueli anatuambia. Kwa maana hiyo, ile kwamba unamtambua huyo mfalme au chifu kwenye eneo, maana yake umemkataa Mungu. Ninaposema kumtambua, unasema wewe uko chini ya kwake. Ili unatambua uwepo wa chifu na mamlaka yake, maana yake umemkataa Mungu. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Chifu ni kiongozi wa kiroho. Ni kiongozi wa kiroho kwenye eneo wa ufalme unaoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo, anaposema huu mji ni wa chifu, maana yake wote mliokaa hapa, hiyo miji sio ya kwenu, ni ya chifu. Ndiyo mwenye ufalme. Ndiye anayeweza kuamua kukufukuza au kutokukufukuza. Tutaona huko mbele. Tutaona huko mbele. Tutaona huko mbele. Hilo jambo la kwanza unatakiwa kulijua. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Amini, kitu cha pili, unaweza ukaondolewa huo ufalme kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwako. Inawezekana ukawa ulikuwa na ufalme wa Mungu, unaondolewa kwako namna gani? Ni kwa kutozaa matunda. Kwa kutozaa matunda. Kwa kutozaa matunda. Kwa kutozaa matunda. Kwa kutozaa matunda ya ufalme wa Mungu. Kwa kutozaa matunda ya ufalme wa Mungu. Kumbuka jambo letu la kwanza ambalo tunaendelea nalo ni ujue na kufahamu ya kuwa kuna ufalme wa Mungu unatakiwa kuwa nao, lakini umeondolewa kwako. Kwa namna gani? Tunaangalia namna ya pili, kwa kutozaa matunda. Kwa kutozaa matunda ya ufalme wa Mungu. Kwa kutozaa matunda ya ufalme wa Mungu, maana yake kwa kutokutumia ufalme wa Mungu kuzaa matunda. Kwa kutokutumia ufalme wa Mungu kuzaa matunda. Mathayo 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 21. Sura ya 21 ule mstari wa 43. Nisome ule mstari wa 43. Alafu tuangalie na kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6. Mathayo ile sura ya 6. Sura ya 6. Mathayo mtakatifu ile sura ya 6. Sura ya 6. Ule mstari wa 25. Kwa nitasoma hayo maandiko. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 21 ule mstari wa 43 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Ngoja nirudie tena. Kama huna Biblia, inua kichwa chako nitazame.
Maana pale anasema ufalme wa Mungu umeondolewa. Kwa maana hiyo kuna watoto tunaweza tukawazaa hawajui kitu cha ufalme wa Mungu. Kawaambia habari ya kusali, wao wanachojua ni kusali tu, hawajui kitu cha ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamezaliwa kwenye mazingira ambayo ufalme wa Mungu umeondolewa. Sasa hapa anasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Maana yake ni nini? Anataka tuambie mbinu mojawapo au jambo mojawapo linaloweza kusababisha ufalme wa Mungu ukaondolewa kwako. Kwa mfano, umeokoka, ni Mkristo, umeamini, umeupata ufalme wa Mungu, ujue ya kwamba ufalme wa Mungu unaweza ukaondolewa. Wale waliukataa ukaondolewa, lakini wewe unaweza ukaupata ufalme wa Mungu na ukaondolewa kwako. Kwa nini? Anasema wasipozaa matunda ya ufalme, matunda yake, maana yake huo ufalme umeondoka. Kwa mfano kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6, tuangalie mfano kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 25. Anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Angalia ule mstari wa 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Angalia kitu ninachotaka tuone, mfano nataka tuone. Huyu ni Yesu anazungumza na makutano. Anaangalia watu wanavyosumbuka usiku na mchana, wanachosumbukia wavae nini, wale nini, wanywe nini. Maana yake ninapofanya kazi ili watoto wale, watoto wavae, watoto wanywe. Amen. Amen. Yesu anaona hawa watu wanajisumbukia, lakini hawafanikiwi, hawaongezeki. Kwa lugha nyingine, mtu anakwambia anawekeza mtaji lakini hafanikiwi, haongezeki. Sasa Yesu anacheki maisha yao, hakuna mtu ambaye anaongezeka hata angalau kimo cha mkono mmoja. Unaanzisha biashara leo, ulikuwa unaona fursa ya kwamba nikianzisha hii biashara nitafanikiwa, unashangaa ghafla kuongezeka hakuko tena, mafanikio hayako tena. Yesu anawaona hawa watu wanavyosumbuka, wanavyojitabisha, haoni mafanikio kwao. Ndipo anapowaambia ya kwamba ninyi mnajisumbua, hakuna mafanikio mtu kwa kutegemea nguvu zake mwenyewe. Ngoja nirudie kusema. Yesu anasema nani amewaambia mkijisumbua mtafanikiwa? Anajaribu kuambia mkitaka kufanikiwa utafuteni ufalme wa Mungu. Kumbuka nilivyoanza pale mwanzoni, hakuna ufalme unaokuwezesha, hakuna mafanikio. Yesu anawaambia utafuteni kwanza, maanake kabla hujaanza biashara tafuta ufalme wa Mungu. Kwa nini huwezi ukapeleka biashara yako kwenye ufalme mwingine, wewe ni wa ufalme wa Mungu, huo ufalme ukakufanikisha? Haiwezekani. Ngoja nirudie tena, kuna watu hawajadaka. Yesu anasema wewe ni wa Simba. Amen. Wangapi ni washabiki hapa mpira? Najua ni wengi tu hapa, vijana wako wengi. Kama kuna Simba na Yanga, wewe ni wa Simba, alafu umebeba bidhaa ya Simba, jezi ya Simba, unataka ukawauzie watu wa Yanga kwa sababu wanataka jezi. Nani atanunua? Okay. Nasema hivi, fikiri mfano wa Petro, ameenda kurusha nyavu ziwani. Lile ziwa ni la shetani, anatafuta kula.
Maandiko anasema Petro analalamika kwa Yesu, nimefanya kazi usiku kucha, sijapata samaki hata huyu. Kwa nini? Ziwa sio la kwake. Yeye anamtumikia Yesu, lile ziwa liko chini ya shetani. Unafikiri shetani atakupa? Ngoja nirudie. Wewe ni Mkristo, eh? Anayemiliki soko na anayemiliki watu ni mfalme wa kuzimu. Wewe umeombea biashara yako, umekabidhi kwa Mungu, unapeleka sokoni. Yule shetani ataruhusu watu wanunue bidhaa yako? Ubarikiwe unayeelewa. Na ndio maana Yesu aliona hao watu wanamtumikia yeye, wanamfuata Mungu, wanaenda kwenye kufight, kupambana, hawafanikiwi. Ndipo anawaambia wanangu, tafuteni ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ndani ya ufalme wa Mungu kuna wateja kutoka kwa Mungu. Kwenye ziwa lile Petro alipokuwa anaenda hakujua ya kwamba anarusha nyavu kwenye ziwa la shetani. Yesu anamwambia nenda Petro, peleka nyavu kilindini. Petro anasema no, lakini kwa neno lako nitakwenda. Maana yake ni nini? Neno la ufalme wa Mungu lilibeba samaki za ufalme wa Mungu. Ziwa hilo hilo ambalo mwanzoni alikosa samaki, kwa neno la ufalme wa Mungu ziwa hilo hilo lilitoa samaki. Na ndio maana Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo mtakapofanikiwa, ndipo mtakapozidishwa, ndipo mtakapoongezewa. Utafanya biashara, utaona faida, itakula na itabaki na utawekeza. Hautahangaika kuwa watumwa wa watu wengine. Kuna watu tumekopa na mitaji tukafikiri shida ni mtaji, ghafla tukara hiyo mitaji, tunahangaika tutalipaje? Tuna madeni kwenye vikoba, alafu tunafanywa kuwa watumwa. Shida sio madeni, shida ni kwamba huo mkopo uliokopa unakuletea faida. Angalia leo hii watu wanahangaika kulipa mkopo. Sasa anakopa huku, anaenda kukopa kule kulipa deni la huku. Kama huu haukuweza kukufanikisha kukusaidia, unafikiri utakaokopa huku utakusaidia? Yesu anasema wanangu, nimeona kutabika kwenu. Kwa namna hii hamwezi kutoboa. Kwa namna hii hamwezi kufanikiwa. Utajaribu hata kwamba nikachukue pikipiki niwe bodaboda. Ile ni mifumo. Kuna watu wametambika bodaboda zao. Unashangaa ghafla mwaka wa mkataba itakuwa ya kwangu, ghafla hiyo pikipiki imeharibika au wewe umekufa. Nini? Ni ya ufalme mwingine. Cheki bodaboda wanavyopata shida na kusumbuka. Si wengi wanafanikiwa mpaka wakajisajili kwenye ufalme wa kuzimu. Hawezi kuwa na irizi, hawezi kufanikiwa kwenye bodaboda. Tulienda mahali tena tukiwa na timu Pwani, kijana amekuja, Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, tunapoomba ghafla pepo likapiga kelele, huyu ana irizi. Kwa ajili ya nini? Kumsaidia kwenye bodaboda, kumbe ni bodaboda. Akaambiwa pale pale, toa irizi. Akatoa irizi, akapona pale pale, akafunguliwa. Nini? Anasema bila irizi kwenye bodaboda huwezi ukapata wateja, wala huwezi ukifanikiwa. Wewe hujawahi ona mtu unauza ndizi, unauza hela, ulikuwa na mipango, ghafla umepata hela, hufanyii hata kitu ambacho ulipangia. Ufalme unakunyang'anya, huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wewe ni wa ufalme mwingine. Na mimi niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu amekuja na Yesu amekuja kukufahamisha ya kwamba kuna ufalme wa Mungu uliondolewa kwako, lakini tumepewa fursa ya kutafuta huo ufalme wa Mungu ili tupate kufanikiwa. Ngoja nirudie tena, kuna watu ni kama vile wanakataa. Tulienda mahali, kuna mama mmoja kumbe aliachiwa na babu yake utukwe gutu akupogolera mani gafijinja, kumbe ni madhabahu. Aina kakweko kala linga pogolile sisile mbalaga, yeye anafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ni mlango. Tulipokuwa mahali hapo nahubiri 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 nahubiri, nikashangaa mtu anapiga kelele, akapatililo kangu. Mimi sikuelewa. Naendelea kuhubiri, moto kumbe unazidi kuwaka, amekosa kujistahimilisha yule mama. Wapendwa wakamchukua kwenda kumwombea. Oh, ali na kapatililo apeligwe kakali ka kawaida kapatililo kara kanye kieno moto kwenye ulimwengu wa roho, kile kitu kikaungua, anapiga kelele kinaungua.
Kitu gani nataka nikuonyeshe? Mafanikio ya mtu hayategemei juhudi zake. Ndio maana wengi wenye nguvu hawafanikiwi. Hujawahi ona mtu anafanya kazi kwa nguvu lakini hafanikiwi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, Mungu anasema unaweza ukaupata ufalme wa Mungu. Mungu anataka utumie ufalme wake kuzaa matunda. Amen. Watumishi wengi, watu wengi walio wa Kristo hawatumii ufalme wa Mungu kwenye biashara zao. Kwa maana hiyo ufalme wa Mungu unaondolewa kwao. Hilo ni jambo la pili linalosababisha ufalme wa Mungu uondolewe kwako na usifanikiwe kwa kutumia jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo nataka uone linalosababisha ufalme wa Mungu uondolewe kwako na uishi maisha magumu na watoto wetu waishi maisha magumu ni Mkristo umepokea ufalme wa Mungu umeondolewa kwako. Jambo hili nataka tulione. Jambo hili la tatu ni kwa kurudi nyuma, kwa kurudi nyuma, kwa kurudi nyuma. Wakristo wengi wanarudi nyuma, wanaanguka anguka, kuanguka dhambini kwa kurudi nyuma, kwa kurudi nyuma, kutoendelea kufuata na kuyatendea kazi maneno ya ufalme wa Mungu. Maneno ya ufalme wa Mungu ni kwa kurudi nyuma, kutoendelea kufuata na kuyatendea kazi, na kuyatendea kazi maneno ya ufalme wa Mungu, maneno ya ufalme wa Mungu kwa kurudi nyuma, kwa kurudi nyuma. Luka 9, nisome tu Luka 9 ule mstari wa 12. Kitabu cha Luka mtakatifu ile sura ya 9, ile sura ya 9 ule mstari wa 62, ule mstari wa 62, ule mstari wa 62. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 12 ukipata muda soma kuanzia ule mstari wa 58 au ule mstari wa 57, ule mstari wa 57 mpaka ule mstari wa 62. Ule mstari wa 62 anasema Yesu akamwambia, manake kuna mtu aliyekuwa anamjibu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha kaangalia nyuma, kisha kaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Hafai kwa ufalme wa Mungu. Hafai kwa ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Ngoja nisome kwanza ule mstari 57 upate kuelewa ni nani huyo mtu anamzungumza. Anasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Ndipo Yesu anamwambia sasa, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Angalia kitu ambacho nataka uone, kurudi nyuma. Huyu mtazamo wake, amekutana na Yesu, amepata ufalme wa Mungu, anataka mfuate Yesu. Anasema nifuate, anasema nipe ruhusa nikawaage watu wa nyumbani mwake. Yesu anasema mtu huyu hafai kwa ufalme wa Mungu. Maana yake kama uliupata ufalme wa Mungu unaondolewa kwenye ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unaondolewa kwako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nashangaa mtu ulikuwa ni mwombaji, ghafla kitu cha kuomba kimekata. Ulikuwa unafanikiwa, ghafla kukata, kufanikiwa kukakata. Ghafla kumtegemea Mungu kukakata ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ulirudi nyuma kwa kutokufuata maelekezo ya ufalme wa Mungu. Maelekezo ya ufalme wa Mungu. Ulianza vizuri, kipawa chako kilikuwa kinachanua, ulikuwa unamtegemea Mungu, hata kuomba ulikuwa unaomba. Ghafla sifa zikainuka, upako wa Mungu ukaondoka, ufalme wa Mungu ukaondolewa.
Hufai kwenye ufalme wa Mungu. Sio mimi nasema, Yesu anasema hufai kwenye ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu.